Somo la 13. Faida ya kufunga na kuomba. Kufunga kunaleta matokeo makubwa zaidi iwapo kutafanyika kwa maombi na imani. Kuna faida nyingi sana za kufunga na kuomba, lakini leo tutaangalia moja tu, nyingine tutakuwa tunaziangalia kwa kadri Roho atakavyotujalia. Faida ya kwanza ni jawabu kwa mambo ambayo hayatoki ila kwa kusali na kufunga. Mathayo 17 mstari wa 14 hadi wa 21. Kuna mambo ambayo ni ngumu kutoka kwa maombi ya kawaida na kutoka kwake yanahitaji kusali na kufunga. Mfano, wanafunzi wa Yesu walishindwa kutoa pepo. Wakati wakiwa faragha na Yesu wakamuuliza, kwa nini sisi tumeshindwa? Yesu akajibu, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Mathayo 17 mstari wa 14 hadi wa 21. Kupitia maneno ya Yesu tunagundua kwamba imani inahitaji maombi kwa urutubishaji na ukuaji wake, na maombi yanahitaji mfungo kwa ukuaji na urutubishaji wake. Kufunga kuna matokeo makubwa kama yakifanywa pamoja na maombi. Kufunga kuna kwenda na maombi. Huwezi kufunga bila maombi. Ukifanya hivyo utakuwa umeshinda njaa. Kuna mambo yapo kwenye maisha yako na yamegoma kutoka kwa sababu hujaamua kuchukua hatua madhubuti ya kufunga na kuomba. Shuhuda. Kuna mama alikuwa anasumbuliwa na kansa kwa muda mrefu. Aliombewa sana bila mafanikio yoyote. Aliposoma Mathayo 17 mstari wa 21 kwamba namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga, aliamua kuchukua hatua ya kutendea kazi neno hilo. Akatafuta mistari inayohusu uponyaji, akaingia katika maombi ya kufunga na kuomba. Siku ya tatu ya maombi yake alishangaa kansa iliyokuwa kwenye titi lake kwa muda mrefu imepotea na ni mzima kabisa mpaka leo, na sasa amezeeka. Haleluya! Swali: Mtumishi, mimi mchana nakuwa bize sana, kwa hiyo nakosa muda wa kuomba nikiwa katika mfungo. Je, nifanyeje? Jibu: unaweza kutumia muda wako wa usiku kufunga na kuomba. Ukafunga kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Katika huu mfungo wakati wa usiku utapata muda mzuri wa wewe kuomba na kusoma neno la Mungu. Ubarikiwe sana.